Lete maji ya kunywa bibi, tukunywe maji. Lete maji, nachoka jua kali.
Letea,
Lete maji.
kuletea mume wangu,
Ah, nipe maji, jua kali sana. Lete maji ya kunywa,
kuletea mume wangu, nakuletea.
jua imekuwa kali.
Nakunywa maji
Ah, shukrani.
Sasa mume wangu, kuhusu maisha yamekuwa magumu.
Maisha imekuwa magumu sana.
Itakuwaje sasa? Kwa sababu hali basi ni hii navyoiona, hali ni ngumu sana.
Hali ni ngumu, maisha yamekuwa magumu sana sana.
Jua linawaka, kupata chakula yenyewe imekuwa shida siku hizi mume wangu.
Kweli.
Itakuwaje sasa? Lakini nakumbuka kulikuwa na ishu ingine hapa, sijui mume wangu ulisikia ishu ile.
Ishi gani?
Kulikuwa na ishu, kulikuja sista mwingine hapa kaniambia niende huko ni town huko kusakasaka, nikuachie ile biashara ingine, alafu mimi nitoke. Ukiwa huku mimi na nini huku sasa, ili tupate
Ukiwa nasimamia huku wewe unasimamia kule.
mi niwe nasimamia kule. Unaonaje mume wangu? Kwa sababu maisha basi ni hivi yenye nayaona,
Maisha yamekuwa magumu.
sijui wasemaje, kwa sababu basi sahi kupata chakula yenyewe imekuwa shida.
Kila shida.
Imekuwa shida.
Itabidi bibi yangu tufanye hivyo, tutafanyaje sasa? Maisha ndio ilivyo.
Saa kama ni kuanza kule, nianze lini? Nianze lini basi mume wangu?
Ungeanza kama kesho basi, ingekuwa vizuri eh.
Kesho?
Ama kesho kutwa.
Sawa,
Kesho ama kesho kutwa.
mi naona nianze kesho, kesho kama saa 4 hivi, alafu natoka mapema niangalie shughuli za hapa nyumbani, sababu basi nyumbani si ni hapa hapa hivi, ninaona hapa hakuwezi kaa peke yake mume wangu.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa ndio mimi nimeonelea nianze kesho.
Tuanzie kesho. Sawa sawa.
Wenyewe hapa. Habari zenu?
Nzuri nzuri.
Sema mzee.
Salamu salamu, vipi?
Salama sana. Mama hujambo?
Sawa sawa sawa.
Salama, karibuni,
Ah, karibuni.
Haya haya haya.
Haya, bye.
Tumekuja katika boma yenu hii.
karibuni, karibuni, karibuni.
Nimekuja kwa imani.
Eh.
Wasalimia kwa kipi kizuri?
Ah, karibuni wageni, karibuni.
Unawasalimia wafanye nini?
Karibuni karibuni karibuni.
Umemleta huyu?
Aha.
Haya, ngoja.
Hajanileta nimejifikisha. Hajanileta nimejifikisha mwenyewe.
Fanya vizuri.
Sasa njoo hivi kidogo.
Au naye acha naye. Acha naye, acha afanye kile ambacho ameweza kukifanya.
Nakuletea kiti.
Huyu aketi huyu. Aketi huyu.
Okay, sawa.
Sasa ni hivi bwana. Baba na mama, nimeona nifanye ile kitu inawezekana. Leo nimewaletea yule mtu mlikuwa mmetaka kukopa pesa amba, basi ndio nikaona nimlete museme naye huyu, maanake mimi nilikuwa najua ni kukopa pesa, si mambo ya watoto wala mtoto. Kwa hiyo ndio huyu mama nilomleta, ili mimi sitaki ile mambo mengi zaidi kuhusu nyinyi watu wangu wa kijiji, wa mtaa.
Hiyo nimemleta huyu kwa sababu kila mmoja awe na wazi wa kujua kwamba ni nini. Kwa hiyo mama bana, watu wako hao.
Mbona ndio kuna pale nyuma yule mama? Hao nawafahamu.
Wenye wanalalamika hawa.
Nawafahamu hawa. Si mwenyewe kaleta kwangu nikawapa pesa ama kuna nini?
Unaona? Mimi ninavyojua ni hivyo.
Aha.
Ninavyojua ni hivyo kwamba hao walikuwa na shida yao ni pesa. Sasa kuna mambo mengine ya mtoto ndio mimi.
Walipofika niliwapa nini?
Pesa.
Sasa hivi nafanya nini hapa? Wamekwambia nafanya nini hapa? Umenileta hapa nifanye nini mzee?
Hawa basi nilikuwa silali kwa sababu hao walikuwa wanafikiria mimi ni biashara nyingine ya watoto, ndio mimi nashangaa.
Biashara gani ya watoto?
Ninyi si mnajua mambo ya kulaumiana tena.
Mimi nafanya biashara ya watoto mzee?
Mko mnanilaumu ya.
Lakini hawa tuliandikiana nao vizuri, nikawaambia mimi sinanga mtoto.
Ndio.
Ngome nitawapa pesa. Siku ya kurudisha pesa ikifika, kama hawajarudisha pesa nitamchukua mtu mwanao. Tukakubaliana, ulikuwepo.
Ndio, lakini uliniachia mimi malawama.
Ulikuwepo, lakini kile kibarua ile.
Mimi nilikuwa najua ni mkopo.
Sasa mkopo kwani ukusoma barua?
Mimi si ni mambo ya kusoma.
Lakini mama siwajua hayo.
Mimi sijui mambo hayo. Imekuwaje mtoto wangu umeandikisha na huyu mtoto
Ngoja, ngoja, ngoja,
Nini mbaya na wewe?
wangu?
wewe uone maisha yamekuwa
Keti hapo chini
Mama.
mazuri.
mama, keti hapo.
Maana sasa umeona afadhali maisha yamekuwa mabaya, ndio ukaona afadhali tufanye
Ilikuwaje mtoto wangu mimi, ilikuwaje anaandikisha mtoto achukuliwe kwa sababu
Ngoja ngoja ngoja.
hivyo bibi yangu, tulia.
Ona mketishe huyo, kama ataketi mketishe hapo cha
ilikuwaje basi?
Sasa bana,
nguvu basi.
Hivyo sio hivyo.
watu wako ndio
Nikwambie maisha yamekuwa mazuri sasa hivi,
Sasa umenileta hapa nifanye vita?
unaona?
maana maisha yamebadilika.
Wewe mama keti chini.
Unaishi vizuri hivyo, umejiga vizuri, usitulie.
Nimesema keti chini.
Mimi nateseka sasa hivi mtoto wangu siko na yeye.
Unanielewa? Keti chini.
Tulia, tulia, tulia bibi, tulia baba,
Kaa chini mama.
Keti chini.
tulia. Tulia, tulia.
Kaa chini.
Tulia. Si umeona mambo yamekuwa mazuri sasa hivi.
Nisijirudie.
Umeona afadhali tufanye hivyo.
Mwachilie mumeo nawe heshima. Heshima.
Angalau maisha kidogo na sisi maisha yawe mazuri.
Mwachilie mumeo.
Tulia bwana.
Baba keti chini. Mzee wa heshima kama huyo amshika hivyo. Vipi mama wewe nawe?
Ni shughuli gani wako na ama hadi utumkule, unaonaje boss?
Achana naye huyu.
Naona afadhali tufanye hivyo bibi, kwa sababu maisha yamekuwa mabaya.
Huyu mama hata hapa hakuna kitu chochote anachokijua.
We mama, sasa
Huyu ni damu tosha huyu.
Mama basi nyamaza.
hapana, hapana.
Mama wataka vipi?
We mama unanitia hata mimi mashaka mengine akilini.
Mashaka yepi sasa?
Kwani wewe unafanya kazi ya kuuza binadamu nini?
Mimi nauza binadamu wapi?
Mbona unatembea na visu?
Nilijua nikija hapa nyinyi mtanigeuka.
Hapana, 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 hapana. Kwa nini unatembea na silaha?
Mwafikiri haya hata siyajui?
Hata kama unajua nini?
Hapana, mwaniona mpumbavu mimi hapa.
Yaani ulikuwa unanitega mimi akili kuingia kwenye hii makosa, alafu kumbe wewe ni muhuni na ujambazi.
Sikutegi, ngoja. Naja hapa nawapa pesa. Lakini baadaye nawaona kwenye stesheni ya ule kijana, sijui mmeketi chini mnazungumza.
Uliniambia kwamba wewe unakopesha mapesa. Uliniambia kama unakopesha mapesa.
Mlikuwa mnanizungumzia nini?
Hapana, hapana, hapana. Sasa hii yako wewe
Sasa mlikuwa okay, mali mlipo mwafikiria mimi sijui chochote. Najua kila kitu. Hata vikao ambavyo mlikuwa navyo mzee anavijua.
ilikuwa si kukopa pesa. Ulikuwa na mipango yako, sio?
Ilikuwa ni kukopa pesa, muulize huyu mzee hapa. Ndio huyo hapa, muulize.
Okay, basi jamaa,
Mzee nilimpa pesa, nilikupa pesa mzee.
huyu mama huyu. Huyu mama ndiye mwenye matatizo. Sasa mimi nawaachia huyu mama, si nilisema niwaletee yule mtu.
Matatizo yapi?
Mtu ndio huyu sasa, msije mkaanza vita na nani mambo
Akitaka vita pia nayo tunaweza.
mtaelewana na huyu mama.
Sibembelezi mtu hapa mimi.
Unasema nini sasa? Mimi zaidi hapo ni uongee na wao mushikane.
Nazungumza nini na wao? Sawa, hamna shida.
Unalaumu tena mama, mimi sitaki fujo nyingi.
Mzee ondoka.
Haya,
Ondoka, usiniharibie biashara hapa na kesho nyingine nahitaji.
niende wapi na hao watu? Mimi ndio mzee wa kijiji hapa.
Sasa wataka nini? Nenda kule nyumbani kwako, nenda kae huko nyumbani.
Mimi niondoke hapa, wewe
Oh, sawa, biashara yako gani hapa? Umenileta hapa nizungumze na wao, biashara yako ni sio mwanamke, nilijua.
mnamwona huyu mwanamke mwenye kutembea na kisu mzee? Sasa nyinyi mtu ndio huyo.
Na nilijua mtaleta vita vita hivi.
Kwa hiyo mimi niende, unanipangia kuondoka, utaongea na hawa.
Tutazungumza nao. Ondoka basi.
Haya, sasa mimi sitaki malawama mingi. We mama wewe, hiyo mipango yako nimejua sasa.
Mipango ipi?
Hiyo hiyo mipango unaendelea nayo.
Watakueleza hao.
Kuweni macho, shauri yenu.
Sasa wewe ilikuwaje wewe mtoto wangu hata hukunihusisha, ilikuwaje basi?
Angalia maisha sasa hivi, unaona afadhali tufanye hivyo kwa sababu maisha yamekuwa mabaya bana.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mbona hukuniambia? Sisi sote ni wazazi, mbona
Ngoja.
Umeona afadhali tufanye hivyo kwa sababu maisha yamekuwa, unaona unaishi vizuri.
hakuniambia huyu? Mbona hakuniambia? Huyu mbona hakuniambia?
Huyu lakini
Unaishi vizuri.
Sinema nayo ya bure.
Unaishi vizuri, unakula
ai,
Tulia chini bana.
vizuri.
mbona hukuniambia lakini wewe?
Tulia.
Umeona afadhali tufanya hivyo hivi.
Tulia bana. Tulia bana.
Umeona afadhali tufanye hivi bibi, muishi vizuri.
Tulia, tulia mueleze vile kunaenda kuanza.
Sikufanya hivyo kupenda kwangu bwana. Maisha yamekuwa magumu.
Wanawake mna shida huku nje.
Maisha yamekuwa magumu.
Boss, kwani hizi ni biashara gani tena?
Chana hawa.
Maisha yamekuwa magumu.
Watu wawili familia moja, mume mke, lakini hawezi ambiana chochote. Hawezi ambizana huyu wafanya nini, wafanya nini, pesa walipa vipi hawa wawili hapa. Wako tu. Huyu mke naye mpumbavu, kazi yake akipewa pesa na mume anala tu, hata hujui chochote kuhusu hiyo pesa. Alafu kuja hapa kumshikashika mumeo mashati. Ati mtoto wangu sijui nini.
Nataka kujua kwa nini hukuniambia?
Bibi, sina kuelezea, sina kuelezea.
Sikia nikwambie, mimi saa hii
Boss, sasa hizi ni shughuli gani?
Achana nao, achana
ninachohitaji ni mtoto wangu.
Sina
Mimi
nao.
kuelezea, lazima unielewe, unielewe.
ninachohitaji saa hii ni mtoto wangu. Sasa kama utanielezea mimi
Si unaona sasa maisha yamekuwa mabaya
Wachane nao.
siku zote basi unaambia
ndugu bibi yangu.
Wacha wajibambe hawa.
tunatafuta mtoto miezi mitatu, mtoto
Sijuzi tumeongea,
Mke mume waingilia katikati.
hapatikani. Vipi, ilikuwaje?
sijuzi tumeongea hapa
Ai, mbona
Utaweza utachoka katikati baba.
tukakwambia bwana maisha yamekuwa mabaya.
lakini sivijifanye ujui wewe, kumbe
Sasa tubadilishe mipango mingine.
Wakimaliza vita mumeo
stori zote hizi wazijua.
Tulia bibi, tulia, tulia.
atamweleza kila kitu.
Chenye nataka mimi saa hii ni mtoto wangu.
Sasa anakuja kuharibu biashara, si tumekaa kupiga biashara.
Tulia, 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 tulia.
Natafuta mtoto wangu
Sijali.
Tulia, maisha, maisha, maisha.
saa hii mimi. Mimi ninachotaka ni mtoto wangu, sawa?
Mimi nimeona maisha, nimeona afadhali tufanye hivyo kwa sababu maisha yamekuwa mabaya.
Hata kama maisha yamekuwa magumu, uza mtoto kwa 100,000.
Eh? Si unaona sasa si unaona sasa hii tumekuwa
Sasa
100,000?
tumebadilika.
ilikuwaje?
Mama wewe.
Maisha yamebadilika sasa hii.
100,000 yenyewe uze mtoto.
Eh? Si unaona maisha yamebadilika sasa hii.
Mtoto amepati. Ah, ulifanyaje basi, ulifanyaje?
Tulia, tulia, tulia.
Ah, mimi na wewe tunamalizana hapa hapa.
We mama ngoja,
Tulia.
Biashara
Niambie,
mshike mama, mketishe
ziishe bana.
Tulia, tulia,
hapa. We mama keti hapa bana.
Hebu kuja
tulia.
Keti hapa
ukae hapa
Tulia,
wewe.
kwanza, kuja ukae hapa.
tulia.
Atuwasema mtoto kauza pesa ngapi?
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
100,000. Mume una siri baba. Una siri. 100,000 hivi mtoto kauza. Kauzia nani mtoto 100,000? We mama. Nitazame mama, nazungumza naye. Alikwambia mweza mtoto 100,000 eh? Hamna pesa nyingine umeona?
yeye mimi hakuna pesa nyingine niliona. Aliniambia story ya kwamba huyu anachukua loni, lakini hakuna mambo na watoto kuchukuliwa mtoto tukikosa kulipa. Hasa ilikuwaje mtoto alimchukua huyu akakupatia wewe? Ilikuwaje basi?
Aya. Ngoja nikuulize swali moja mama eh. Ulimuuliza mumeo hapo wakati nilikuwa nawapa pesa, ulimuuliza hizo pesa zangu atazilipa vipi?
Ilikuwa tu malengo alikuwa afanye biashara alipe pesa.
Sasa mko hapa, kazi yenyu ni kwenda kupatana nao vijana, mnakaa chini, mnanizungumzia mimi. Mimi hapa. Maneno mpumbavu eh. Aya baba, mweleze mkeo hapa.
Naam.
Usinifanye niwe kichani, malizana naye sasa hivi. Usinijaribu wewe. Wewe na uko hapa mwana laki tena kimoja, lakini siri mnazo baba.
Bibi, mambo nimekueleza. Nimesema maisha yamekuwa magumu.
Mambo ya ndoa mambo magumu.
Eh?
Kama maisha yamekuwa magumu, unauza vipi
Mambo
Umeona afadhali
mtoto wewe?
mambo magumu
Ona
tufanye hivi.
eh.
Unaona sasa hivi,
sahihi hali venye iko hapa.
Hata naona sasa hii ni shughuli
angalia vile tumebadilika.
Hata ukipata nini huwezi kula, mtoto hayuko.
zako.
Sisi tulikuwa sisi hatuna maisha tumetuletea mahali imekuwa ngumu.
Mimi hata nikikosa kila kitu nikiwa na mtoto mimi hiyo ni
Sasa tukaona
Biashara ikibadilika.
sawa. Kwa hivyo wewe waambie hawa watu
afadhali tufanye hapa, tafadhali tufanye haya mambo.
Mzee,
Tunaona sasa
wako walete
hiyo biashara.
hivi biashara
mtoto, hivyo tu.
Huyu mzee kaniambia kuna biashara nyingine, kuna mtu ambaye
Waambie watu wako walete mtoto.
tunaona mambo yashabadilika sasa hivi bibi.
anataka pesa.
Umesikia?
Nimetoka huko huko
Mimi
Tumebadilika
nimefika hapa.
ninakwambia
sababu maisha
Mimi natarajia
sahihi, tafadhali
yamekuwa magumu sasa hivi.
nipate watu wengine wageni niwakopeshe
sana, hata kama maisha yalikuwa
Tumeona afadhali
pesa
magumu, lakini
tu tufanye hivyo.
kama biashara ya watoto
sahihi
Eh?
tupige. Lakini sasa waone hapa.
ninachokiomba kwako mimi,
Eh, eh.
Sasa mtoto na si
waambie huyu mama mtoto aletwe hapa,
Eh, eh.
tushamalizana na yeye, si
alafu mambo ya kulipa pesa ni baadaye.
Naomba kulipa pesa
tushamalizana, kwani shughuli ni
Sasa pesa utapata, mtoto utapata wapi wewe?
baadaye. Usijali, usijali, usijali,
Haya mambo ya ndoa magumu.
Ai,
Bado wewe mchanga utazaa mtoto mwingine mama
usijali.
hapana.
vipi? Bado wewe msichana
Tutazaa mwingine,
Hata kama
mdogo.
tutazaa mwingine, usijali.
hapana, mimi hapa chenye naweza kwambia
Ana nguvu huyu.
Eh.
hapa ni mtoto wangu apatikane, mambo
hataki kubali, ana nguvu.
Mambo ya ndoa ni ngumu baba.
ya pesa tutalipa huko mbele mbele.
Tutazaa mwingine, tutazaa mwingine bibi, usijali.
Mzee ana nguvu.
Acha niame
Mwingine.
Ni mzee mtoto mwingine muuze tena na 100,000.
niwakaribia hapa. Mambo ya ndoa.
Ah, sio
Mambo ya ndoa.
Sikia nikwambie, mimi chenye nataka sahihi.
hivyo, sio hivyo bibi.
Mwambie nilikupa pesa ngapi? Na mwambie kwa nini nilikupa pesa? Ama nimueleze mkeo hapa leta ndoa yenyu nimeimaliza mimi.
100,000, chukua 100,000. Afu ndo kachukua, tumeshindwa ni kulipa ule mkopo, akachukua ule mkopo 100,000.
Sikusikii baba, sikusikii. Ongeza sauti. 100,000.
Ndio, ndio, ni 100,000 ndio nimechukua kwake.
Nilikupa 100,000. Wadanganya mbele yangu mimi hapa. Alafu nini kikatendeka?
Hmm?
Aha. 100,000 ukilichukua mkiwa na mkeo hapa.
Ni kweli,
Niliwapa mkiwa pamoja. Karatasi mlisaini mkiwa nyi wote wawili.
ndio kweli,
Aha, baadaye nini kilichotendeka? Nilipokupigia simu nikakuitisha pesa zangu.
iliko tena,
Ulinijibu vipi? Mara ya kwanza tulikuwa tumeahidiana.
ni kweli.
Siku ya kulipa pesa ikifika, kama utakuwa umenipa pesa yangu, unanipa mwanao.
Nachukua mtoto.
Hata siku ya kulipa kama haijafika, ulinipigia simu. Ukaniambia vipi?
Nikakwambia
Aya basi Aliniambia hivi, mashida ni nyingi, nyie wawili bado wachanga, mna nguvu ya kupata watoto wengine. Nimuongeze pesa anipe mtoto. Mimi nayo sina mtoto, nikamwa nichukue mtoto niende nikajilelee.
Mume wangu hivyo ndo alifanya, mume wangu hivyo ndo alifanya, mume wangu.
Tulia, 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 tulia bwana.
Mimi nataka
Aha, mama,
Tunaona maisha
ni mtoto wangu
huyu
yatatubadilikia saa hii.
yani.
Tazama mwingine.
mumeo hapa,
Mume wangu yani hivyo ndo
Usijali bwana.
nisikize.
alifanya mume wangu.
Huyu mumeo ana milioni 6 huyu hapa.
Tutazaa mwingine. Eh?
Ana milioni 6 ameficha huyu.
Angalia tutazaa mwingine, usijali.
Sihitaji pesa, ninachohitaji ni mtoto wangu mimi.
Tutazaa mwingine, tulia.
Sawa?
Maisha yamekuwa mazuri sasa hivi, tunaona
Hapana. Sihitaji pesa,
Anakuficha pesa, anakuficha mtoto.
yamebadilika eh.
ninachohitaji ni mtoto wangu mimi.
Eh?
Ndoa ngumu
Tulia, tulia.
Chukua pesa peleke kwenye utapeleka, mimi hapa niletee mtoto.
hii. Mambo ya ndoa ni magumu haya.
Tulia, tulia, tulia bibi, tulia.
Amani yangu ni mtoto akiwa hapa ndani ya nyumba, sawa?
Tulia, maisha tunaona sasa hivi yamebadilika.
Maisha ni haya yenye nayaona, lakini mimi ninachohitaji sasa ni mtoto wangu.
Maana sasa hivi tulikuwa tubibi kufanya hivyo bwana. Eh?
Nakuomba mume wangu, nakuomba.
Tulia, tulia, tulia.
Ah, mama tulia. Mzee aenda
Tulia,
Nakuomba.
kununulia shamba, kujengea, kununulia gari.
tulia. Tulia, tazaa mwingine.
Utaki maisha ya kifahari.
Sina cha mashamba, sina cha nini. Ninachotaka mimi ni mtoto wangu hapa kwenye hii boma.
Tutazaa mwingine. Tutazaa mwingine. Tutazaa mwingine.
Ndio ukikosa.
Kama utaza mtoto mwingine, Pesa utatafuta, tutapata kwa jasho, lakini kile cha bure bure tu au upatie pesa uze mtoto,
Tutazaa mwingine bwana. Sisi bado ni wachanga ama vipi? Usijali. Tulia bibi, tulia, tulia,
Na mambo hapa.
hapana.
tulia.
Siwezi.
Tulia, tulia.
Yaani kumbe mama hukuambiwa.
Siwezi. Mimi hakunihusisha chochote huyu, wallahi billahi, huyu
Tulia.
Ah.
hakuniambia chochote huyu.
Haya, ngoja mama.
Ah, tulia, tunaona na tumenunua, tumejenga vizuri, maisha yamekuwa mazuri, eh?
Hajakwambia nilimfanyia mtu mwanao nini? Hajakwambia bado.
Hajanihusisha mimi huyu, ndo nashangaa hizi
Ah,
Ah, kumbe hata hujamwambia mtoto nilimchukua
story sasa huyu.
si unaona maisha tumenunua
nikamfanyia nini?
Hata kama maisha ni magumu,
mahali, tumejenga,
Mtoto
lakini mbona
eh?
mgani ule
Sasa hivi
hukuniambia
nilimkula?
unaishi vizuri bila huna shida, eh?
basi? Mimi niko na shida, mtoto wangu hapa ndani hayuko na lazima nataka mtoto wangu leo leo, mtolee
Tutazaa mwingine.
Ah, wamtaka mtoto
mtoto.
Tutazaa mwingine, tutazaa mwingine.
wako. Mtoto wako hayuko.
Tutazaa mwingine, usijali.
Elewanani na hawa watu wako, mimi nachohitaji sahihi hapa ni mtoto wangu.
Muone huyu.
Hivyo tu peke
Mtoto sahii
Yaani
yake.
hayuko, sahii hapatikani.
tutazaa mwingine. Tutazaa mwingine.
Sahii mtoto hapatikani.
Sasa mtoto watoa wapi? Mama atolewa mtoto wapi? Huyu hapa. Aya, ngoja keti hapa mama kidogo nikwambie.
Sasa mtoto wangu nitapata vipi mimi?
Ah, acha nisonge.
Mtoto wangu nitapata vipi mimi?
Ngoja, ngoja, ngoja bibi, ngoja.
Ai, nataka mtoto mimi, mtoto wangu.
Ngoja, tutazaa mwingine, tulia, tulia, tulia.
Sasa mtoto wangu gani? Yaani nataka mtoto wangu mimi tafadhali,
Tulia. Tunaona maisha sasa
Sasa bosi
nakuomba.
yametubadilikia maisha.
Ah,
Eh?
Furaha yangu mimi ni mtoto wangu
achana, siku mingi sijaona
Tulia, tulia bibi.
hapa ndani.
sinema.
Tulia, tulia, tulia bibi.
Acha ni rekodi kidogo hii na
Furaha yangu mimi hapa ndani ni mtoto wangu mimi.
Tulia.
Mtoto wangu yuko wapi?
Tulia, tulia bwana, tutazaa mwingine. Tunaona maisha sasa yamekuwa mazuri bibi, tulia.
Angalia maisha penye ilikuwa mabaya hapa.
Lakini sasa hii maisha tunaona yamebadilika, eh?
Angalia penye kupo hapa. Mtoto nyumbani hayuko.
Tulia, tulia, tulia.
Fadhali hata mtoto angekuwa hapa ningekuwa na raha mimi.
Tulia, tulia.
Nachotaka ni mtoto wangu mimi.
Tulia, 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 tulia bibi.
Sawa?
Tulia.
Nachotaka ni mtoto wangu mimi. Ai.
Tulia, tulia. Tutazaa mwingine.
Sasa mwingine kitu gani?
Tutazaa mwingine, tutazaa mwingine.
Pesa nitapata, mtoto atapatikana wapi?
Tutazaa mwingine, tutazaa mwingine, sijali. Tutazaa mwingine.
Elewana na hao watu wako, ongea na hao watu wako, kupatia mtoto mlete hapa. Pesa tutalipa baadaye, sawa?
Ah, tulia, tulia.
Mtoto si tushamalizana na mtoto. Ama bosi unaona.
ndo nashangaa atolewa mtoto wapi?
Mtoto si tulishamalizana.
Mtoto mwenyewe mimi, ngoja.
Mtoto tulimalizana.
Na leo nahisi vizuri nikivuruga ndoa za wenyewe.
Mtoto mgani?
Ngoja. Huyu hapa kukwambia mtoto wako ati nilichokifanya, nilichomfanyia mtoto. Akasema hapa nataka mtoto, nataka mtoto. Atolewa mtoto wapi?
Mwambie mtoto.
Mtoto wako sasa hivi figo yake katengeneza mtoto mwingine. Mtoto wako amefaliza anataka mtoto. Baba yana siri nyingi ni za nini baba?
Ai, kina mtoto
Ungemueleza huyu.
Mwambie tu ukweli bana.
wanafanya hivyo basi. Ai.
Tulia.
Ah.
Inabidi tu azoee.
Maisha yatakuwa mazuri, sijali. Tutazaa mwingine.
Mtazamo mwingine.
Inabidi
Sasa
Eh, tutazaa mwingine.
amezoea.
haya ndio mambo mliokuwa mnanitia hapa.
Tutazaa mwingine. Tutazaa mwingine, sijali.
Hiyo shughuli iliisha kitambo, hata sisi
Yaani leo watu wameamua nipate drama sasa.
Tutazaa mwingine bibi, sijali.
Yaani leo wameamua watu wani entertain.
Bosi unanileta kwa shughuli iliisha kitambo.
Wewe si ufurahie, afadhali umekuwa entertained kidogo. Sasa mtaishi vipi bila mtoto?
Tutazaa mwingine.
Ah, mama utazaa mwingine.
Tutazaa mwingine.
Ninachokuomba, hata ninachokiomba mimi kwako,
Nani?
Mm.
ongea na huyu mama hapa akuletee mtoto.
Mm.
Nimetamani kumwona mtoto wangu mimi,
Mtoto mgani?
Sijali,
nakwambia nimetamani mimi
Mtoto mwenyewe hana figo.
tutazaa mwingine.
kuona mtoto wangu.
Tutazaa
Usikie mtoto mwenyewe hadi
Ai,
mwingine, sijali.
macho katolewa.
Mtoto
Tutazaa mwingine bibi.
Anataka mtoto.
kama mtoto tulishamalizana na yeye bana.
Sijali.
Hadi mna upumbavu sana. Kumbe ndo mambo ambayo mlija hapa kunitia.
Sijali,
Alafu
Si
tutazaa mwingine.
pia
alishakula pesa.
Tunaona maisha sasa yamekuwa mazuri.
mnanisali kwanza ya mzee, ngoja kwanza.
Kwani pesa alipeleka wapi na
Eh?
Lakini
Ilikuwa hali yetu
alishakula
ngoja.
mbaya, lakini sasa hii angalia maisha
pesa?
Sasa
sasa maisha
yametubadilikia sasa hivi.
haya mambo
Lakini wewe ngoja tutazaa, Mungu atakujalia tutazaa mwingine.
imekuwa mbaya.
ngoja kwanza baba eh.
Sijali.
Ninachokiomba ni mtoto wangu mimi.
We nyamaza wewe, sawa mtoto wako hayuko.
Kwani pesa alipeleka wapi?
Mtoto wako alifariki, nilimuua. Ataka nini tena? Funga mdomo wako ama nikusaidie kuufunga. Pumbavu wewe, shika hapa. Haya baba nawe. Tulifanya biashara tukaidiana nini? Siri.
Mm.
Ule kijana mlikuwa na kikao na yeye, sababu ilikuwa ni gani?
Kwa sijui mimi.
Ulikuwa wataka nini?
Nilikuwa sijui mimi kikao gani.
Ulikuwa hujui.
Ndio.
Lakini huo muda wote wakati wa kule ambako alikotoka. We nani? Ule aliyotafuta aitwa nani? Yuko wapi? Yuko wapi huyo dadako ama ndo nani? Yuko wapi?
Kwa nyumbani.
Yuko nyumbani. Haya yote yakatendeka, ulikuwa wajua. Ukajiona mjasiri sana, ukakuwa na kikao na huyo kijana, mnizungumzie mimi. Ndio nauliza hivi, na kama kwa jambo lingine moja ama lingine haja kujua kuwa ya kwamba ni mimi niliwapa pesa na ni mimi uliyenipa mtoto, unajua utakuwa umeniharibia biashara zangu wewe. Nilikupa pesa nikakwambia iwe siri, nilikuwa nikupe milioni 5 nikakuongeza ikafika milioni 6, ndio ufunge mdomo wako wewe. Lakini huwezi baba, huwezi. Alafu unajapo wamficha mkeo, huwezi ukamweleza ukamwambia mwanao kafariki, kauzwa figo, macho, uko nje.
Sio hivyo. Sio hivyo. Basi ya sio hivyo jambo. Wewe utatulia, utatazama mengine.
Aha, uko hapa mama, lakini mumeo na pesa, lakini bado aha.
Maisha nayo ataona amekubadilikia, maisha yamekuwa mazuri.
Anakwambia ile 100,000 tu. We nyamaza wewe.
Haina shida.
Hii ni njia ya kunisaliti. Na kila mtu ambaye huwa ananisaliti anamalizana na yeye. Wamuona huyu hapa?
Unaona vizuri sana.
Wamuona kika mtu anacheka cheka hivi. Anacheka huyu. Unaona akicheka? Aya, muonyeshe kicheko chako basi, aone ukicheka. Nipe hicho kisu. Unaona akicheka huyu? Aya, chekeni basi.
Nimalizie ama unaonaje boss? Nimalizie.
Nataka mcheke hivyo kidogo. Sekunde zingine kama 5 hii. Haya, muache. Waona tukicheka? Waona tukicheka sisi? Mama niwe nauliza. Haya, nisikize. Mwanao alifa. Nilimuuza. Sawa eh? Baki hapa na mumeo, mpige vita zenyu mfanye kile ambacho mnataka. Hainihusu. Wewe nawe nisikuone na kikao nao wapumbavu tena. Nikikuona wewe na mkeo, njia umeijua. Sitojileta hapa tena. Na sifanyangi biashara za ujinga. Nyinyi wawili hivyo.
Sikia nikwambie.
Aya, pigana mama, piga mkeo, piga.
Sikia nikwambie wewe. Nikuaje?
Tulia, tulia bibi, tulia bibi, tulia.
Sikia nikwambie mimi wewe. Itabidi kupeleka hata polisi, lakini sasa chukuliwa hatua, kumbe wewe ni muuaji.
Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Wewe ni muuaji.
Sasa watu nitakuelezea, si unaona sasa maisha yamekuwa mazuri. Maisha tulikuwa hali mbaya.